Of course mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Mohamed Hussein Tshabalala, tupige na story tu namna ambavyo ameona tuzo, lakini pia amezungumziaje msimu uliopita na kuelekea katika msimu huu. Tshabalala, tuko vizuri?
Fresh ndio.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Leo tumeshuhudia tuzo, mmetunukiwa baada ya kuvuja jasho kwa msimu mzima.
Poa.
Unazungumziaje tukio zima la tuzo usiku huu wa leo?
Tukio lilienda vizuri. Watu wametunukiwa. Nafikiri ndio ilikuwa jambo zuri. Niseme tu kwamba tuzo zinaongeza kitu kwa wachezaji. Kwa hiyo tuzo zinapokuwepo wachezaji wanapambana, wanajituma kuhakikisha kwamba wanakuwepo. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwepo katika nominee. Namshukuru Mungu. Sikuweza kupata tuzo, lakini nyuma, yani kwa kifupi nimepata tuzo za aina zote, yani zote, chipukizi, beki bora, MVP, ya, na kikubwa kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mwaka nakuwa naingia katika kikosi, yani nakuwa nawania tuzo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na naomba Mwenyezi Mungu aniepushe na majeraha, nihakikishe kwamba kila siku naendelea kuperform na naendelea kuwa katika hizi tuzo.
Umekuwa nominees katika MVP. Msimu wa mwaka jana ulikuwa ni msimu wa namna gani na unaamini ulideserve hata kuchukua hii award ya MVP?
Kiukweli ukiangalia, kwanza timu yangu haikuwa na performance nzuri. Nafikiri kwanza tunaangalia timu, performance ya timu. Kwa hiyo timu haikuwa na performance nzuri, lakini mimi kuwepo katika kinyang'anyiro hichi pia nafikiri imeongeza kitu. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu kuhakikisha kwamba mwakani naingia tena na kiweza kupata nafasi ya kuchukua naweza kuchukua.
Msimu huu umeshakwisha, tunaenda kwenye msimu mpya ambao utaanza hivi karibuni. Ubora wa Mohamed Hussein ni nini? Siri yake?
Yaani siri ni ile ile ya miaka yote, ni kumomba Mungu, nidhamu na kujituma tu. Kwa hiyo ukizingatia hivyo mtu utaenda kuperform kila siku. Na kama anavyosema ni kumomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majeraha kuhakikisha kwamba kila siku tunapata nafasi na tunaweza kuperform vizuri.
Katibu mkuu pale amezungumza, Msigwa amesema kwamba wachezaji huwa wanafanya vizuri msimu mmoja, wa pili wanapotea. Unadhani shida ni nini? Tunakosa walezi ama ni shida ni wachezaji wenyewe?
Kila kitu vinategemeana. Unaweza kusema ulezi, lakini pia hata mchezaji mwenyewe. Nafikiri lazima tutambue kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo unafanya kazi yako kwa uweredi na kutambua kwamba hiyo ndo kazi yako ambayo inakufanya unafanya vitu vyako. Lazima uweke makini, lazima uongeze juhudi ufanye kazi. Kwa hiyo napambana kila siku kuhakikisha kwamba nakuwa katika ubora ule ule, kwa sababu natambua hii ni kazi yangu. Kwa hiyo kikubwa zaidi niseme tu natoa rai kwa wachezaji wenzangu, tupambane tuhakikishe kwamba kila siku tunaingia katika hizi tuzo, kwa sababu zinaongeza thamani kama mchezaji, lakini pia zinakuongezea kitu, zinakuongezea CV yako katika career yako. Kwa baadaye watu wanaweza kuzungumzia, watu wanatambua kwamba fulani alishachukua tuzo. Sababu kama ulivyoona hapa katika tuzo kuna magwiji wamechukua tuzo, wametunukiwa, lakini pia kuna tuzo zimetoka za aina nyingi. Kwa hiyo unapokuwa unapoingia katika tuzo kama hizi mara kwa mara, nafikiri inaweka kitu kama mchezaji.
Ubaya ubwela ni kauli mbiu ambayo Simba mnaenda nao msimu huu baada ya kupoteza mataji mara miaka mitatu mfululizo. Kwa namna mlivyoanza pre-season, unazungumziaje na utakuwa ni msimu wa namna gani kwa nyinyi wachezaji wa Simba na experience yako kwenye msimu huu ambao unaenda kuanza?
Utakuwa ni msimu mzuri kwa sababu tulisafiri kwenda Misri, tumeenda kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo naamini tutakuwa na msimu bora. Kikubwa tutaambiana kwamba huu ni msimu ambao tunatakiwa tupambane kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu misimu mitatu nyuma hatujaweza kufanya vizuri.
Ngao mechi ya kwanza mnaenda kucheza na watani wenu na mnacheza mkiingia mna kumbukumbu ya kupoteza mabao 7 kwenye michezo miwili ya msimu uliopita. Kuna pressure namna yoyote ama mna kisasi juu ya watani wenu?
Hakuna pressure. Sisi kama timu hakuna pressure yoyote, kwa sababu tushacheza naye mara nyingi na kuna mechi tumepoteza, kuna mechi tumeshinda, kuna mechi zimesururu. Kwa hiyo tunaingia katika mchezo huo kwa plani nyingine, sababu itakuwa ni mwanzo wa msimu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaingia na plani ya kuweza kupata matokeo mazuri.
Unaambia mashabiki wa Tshabalala baada ya msimu huu unaokumalizika, msimu unaokuja tutategemea kuona Tshabalala kwa MVP?
Yeah, hayo ndo malengo, lakini kama nilivyosema, sitangulizi kwanza malengo yangu mbele. Malengo na kwanza natanguliza malengo ya timu. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri, naamini itatoa wachezaji wengi ambao watakuja kugombania hizi tuzo. Kama ulivyoona kwamba Timu haijafanya vizuri, wachezaji wengi hawakuwepo kwenye tuzo. Kwa hiyo tulikuwa wachache, mimi na Ayubu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba kutokufanya vizuri kwa timu ndio kusababisha wachezaji wengi hatujaingia kwenye tuzo. Kwa hiyo naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba mwakani tunaingiza wachezaji wengi katika tuzo hizi, na ikiwezekana MVP sio mimi tu, naweza katoka mchezaji mwingine yote, lakini katika klabu yangu.
Tshabalala, umechukua tuzo nyingi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.